Tu mhepe, either uanguke ama uumie.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki alizuru kiwanda cha kutengeneza ngozi ambapo alikagua shughuli zinazoendelea na kutathmini mambo ambayo hayajatekelezwa ili kuhakikisha kwamba kinakamilika ifikapo tarehe 31 mwezi wa Machi mwaka 2025 kulingana na maagizo ya Rais William Ruto. Akiandamana na kaimu waziri wa kilimo Aden Duale na katibu wa maendeleo ya mifugo Jonathan Mweke, alisema mabadiliko ya kiuchumi ya Kenya yanategemea kwa kiasi kikubwa ukuaji wa ongezeko la thamani ya malighafi na upanuzi pia wa utengenezaji katika minyororo muhimu ya thamani. Serikali inatarajiwa kuanzisha viwanda vya ngozi ya Kenya huko Kenani kwenye kaunti ya Machakos kama mojawapo ya mipango ya kuongeza thamani na utengenezaji ili kusukuma mchango wa kila mwaka wa sekta ya ngozi kutoka shilingi bilioni 15 hadi shilingi bilioni 175 na ajira ya viwandani kutoka 17,000 kwa sasa hadi 100,000.
For many years in our country today, we have concentrated on carcass and red meat and ignored hides and skins. Yet, it is established beyond doubt that the hide and skins are much more valuable than even the value of the meat. Mradi huu ukikamilika utaongeza nafasi za kazi kwa vijana wetu ili wale ambao wanahusika katika idara hii ya mambo ya ngozi na viwanda vinavyohusu ngozi, nafasi za kazi zitaongezeka kutoka 17,000 kwa sasa mpaka 100,000.
Naam, nao wakazi wanaoishi katika vijiji vya Kiwanja